Story time, guys. So leo nataka kuongea na mtu mwenye ana feel ni kama life imemfikisha mwisho. My dear, usiwahi give up. Before ufikirie ku give up, kaa chini usikize story ya watu wengine. Kaa chini usikize story ya watu, ndio ujue hauko peke yako. Nimekuwa nikiwaambia vile life ya kwetu ilikuwa ngumu, vile mamangu alikufiwa na watoto wake vijana wanne. Ametuzaa tukiwa watoto 11. Watoto wanne wote wamekufa boys, amebaki na girls. Na watoto wake wakikufa pia nyumba ilikuwa inachomeka. Ilikuwa like kila mwaka lazima kungekuwa na matanga kwetu. Mtoto wetu akikufa, ikikaakaa kidogo nyumba inachomeka. Tunachomekewa kila kitu.